Ninaitwa Samueli Mchele Limbu, ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwenye idara ya teknolojia ya ukuzaji viumbe maji. Kama tunavyofahamu, katika maziwa yetu makuu na vyanzo vya asili samaki wamepungua, na hivyo ukuzaji viumbe maji umechukua kasi na unaongezeka kama sekta ya uchumi wa bluu. Kwa tumetembelea leo mabwawa na vizimba vya Tanfresh ambao ni wawekezaji wa Kichina walioko hapa Nyanguge, wanafuga kwenye mabwawa lakini pia wanafuga kwenye vizimba. Ufugaji wa samaki ni tasnia ambayo tunahitaji sana kwa sasa hivi. Kama nilivyosema, samaki wamepungua na hivyo tunahitaji uzalishaji uongezwe kwa ajili ya kupata chakula, lakini pia kama ajira kwa vijana wetu na kukuza uchumi wao. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wao wana vyakula ambavyo wanavitoa kule Zambia kwenye kiwanda chao kingine na wanavitumia hapa kuzalisha sato. Ni sato wakubwa ambao ukimuona utafikiri labda ametoka kwenye maji ya asili. Kwa namna inavyoenda sasa hivi, tunashauriwa tuendelee na ufugaji wa samaki na hasa kwenye vizimba kwa kuangalia ubora wa mazingira. Moja ya changamoto ambayo tunatakiwa tuiangalie sana ni namna ambavyo tunahakikisha tusichafue ziwa ili lije litumike pia kwa vizazi vyetu vijavyo.
Mimi kwa majina naitwa Mgule Katwiga Maliwanda, naishi mkoa wa Mwanza, Nyanguge, wilaya ya Magu. Elimu yangu nimeipatia Mwanza Fisheries. Kwa hiyo mpaka sasa niko hapa kwenye kampuni moja la Wachina Tanfresh, ambayo mimi ndio mwenye meneja mkuu wa kampuni hili hapa. Kwa hiyo mimi ni mwanzilishi, nilianzilisha hili kampuni kwa ajili ya kutoa utaalamu zaidi wa ufugaji wa samaki aina ya tilapia sato. Kwa ujumla, katika shughuli hizi nimepambana changamoto nyingi sana. Kama mtaalamu wa ufugaji wa samaki, changamoto ambazo nimekutana nazo ni ile hali ya kuanza kupata vifaranga wadogo kwa ajili ya kuanzia. Nimepata vifaranga kutoka kwenye ziwa Victoria, kwenye wafugaji wadogo wadogo ambao tuliagiza tenda wakaleta vifaranga, nikawa na soti na chambua vifaranga wadogo wadogo ambao tulikuwa tunataka kwamba ni aina ya Niloticus tilapia ambao tulikuwa tuna soti. Mwishoni nikatengeneza bwawa moja la kuanzia, nikakuza wale vifaranga, japo kulikuwa na vifaranga vingine ambavyo vimechanganyika tofauti na mbegu nilikuwa nahitaji. Walipofikisha kama gramu 300, nikaanza kusoti wale labishi, nikaanza kuwatoa pembeni. Mwisho wa siku nikabakiza mbegu sahihi ambayo nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo hapa mavuno mpaka tuone sasa hivi hapa ni mavuno ambayo yametokea kwa uwezo wangu na utaalamu wangu. Changamoto zilizokuwepo hapa ni kwamba kumekutana na changamoto za wizi. Maeneo haya kulikuwa na watu ambao wamekuja wakivamia sana, wakitumia silaha, wakija kuvamia kwenye mabwawa na pengine kwenye keji. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumekuta sana, walikuwa wanakuja kuiba, wakati mwingine walikuwa wanatumia sumu kwenye mabwawa kuweka. Kwa hiyo tumepambana nazo hizo. Lakini tunashukuru sana kwa sababu serikali iliingilia kati, uongozi mzima wa serikali kwa mkoa wa Mwanza na wilaya kwa ujumla watusaidia sana, ambao wamekuwa nasi bega kwa bega. Baada ya kusikia changamoto, wameleta security kwa ajili ya kutusaidia, na mpaka sasa hali sasa hivi ni shwari, hakuna habari za wizi wala kwa wahamiaji wa aina yote ile, kuanzia kwenye pondi hadi kwenye vizimba.
Kwa majina naitwa Bibi Fatma Katula, Mimi ni katibu msaidizi wa mtandao wa wanawake wanaojishughulisha na shughuli za uvuvi Tanzania. Kilimo cha ufugaji wa samaki ni kilimo kizuri kwa sababu kinaonyesha kina tija. Kwa sababu kutokana na changamoto tunazozipata labda uvuvi haramu, lakini pia ukiangalia jinsi watu wanaovua kwa njia ambazo sio halali zinasababisha tuweze kukosa samaki na kuwa samaki ni wadogo. Hivyo basi tukiweza kujifunza kilimo hichi cha ufugaji na tukakiendeleza, tutaweza kupata samaki wa kutosha ambao wataweza kutosheleza mahitaji yetu. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia samaki wamekuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wamekuwa wachache na uhitaji umekuwa mkubwa, lakini uhitaji umekuwa mkubwa na upatikanaji umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo basi niwaombe wananchi tuweze kupata hii elimu kwa wingi na kuweza kuona tunawezaje kufuga samaki, kuongeza aidha pato binafsi, pato la serikali, lakini pia kuweza kupata protini na chakula bora ambacho kitatusaidia sisi Watanzania kwa ujumla. Tuombe serikali yetu ni sikivu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kilimo hichi kiongezwe na kiboreshwe zaidi, na isiwe tu ni hapa basi, kiweze kutandaa nchi nzima ili tuweze kukidhi mahitaji ya upatikanaji wa samaki.
Za kilimo hiki cha mabwawa cha ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, pengine hasa nini pengine mnafikiri ni wasiwasi wenu katika uzalishaji au uendelevu wa kilimo hiki cha samaki? Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Erasto Barosha, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Maendeleo ya Ushirika mkoa wa Mwanza. Pia najihusisha na shughuli za uvuvi, nina shamba eneo la Busega naitwa KCG Aquatech. Na vile vile kwanza niseme kutangia mwanzo kwamba mimi nimenufaika na conference ambayo tumeifanya ya nchi zaidi ya 18 ambayo ilikuwa Maraika Hotel. Tumepata faida kubwa ikiwa pamoja na kupata wageni, kujuana na wageni. Na tunaendelea kuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujali vyama vya ushirika pamoja na vijana kwa kutuletea mkopo usio na riba ambao tunatarajia kupata maendeleo makubwa, hata kupata kuongeza ajira kwa vijana na hata wakina mama na kwa watu wengine kwa maeneo ambayo tunafanya. Sisi shughuli zetu tunaifanyia Garagara kwa mikopo ya Mama Samia. Lakini changamoto kubwa sana ambazo zinatokana na kilimo ni upatikanaji wa mbegu bora, gharama ya chakula. Lakini si hivyo tu, tunapovua pale samaki tulikuwa tunaiomba sana serikali kwanza iangalie kuna tatizo la wizi. Naposema wizi, kuna uvuvi ambao unaendelea. Samaki wakifikia umri wa miezi 6 mpaka 7 watu huvamia kukata nyavu na kuanza kuchota. Lakini vile vile kuna tukio ambalo katika Victoria limekuwa ni komavu au ni kubwa sana. Kuna uwizi, tunasema watu wenye mitaji wanavua samaki kwa kutumia mitaji yao, wakienda na maboti pale kuwashawishi watu kwenye keji ili wachote zile samaki. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali, na ikiwezekana hata ziwani iweze kutuletea kamera ambazo zitakuwa na gharama ndogo sana, tuweze kuzifunga kule ili kuokoa athari ya wizi au kupoteza samaki. Na bado vile wavuvi wengine wanafika pale wanakata nyavu. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kwa mradi ambao mama ameutoa, ikiwezekana, ili kuepuka kushindwa kuulipa mkopo huu hasa kwa vijana na hata vyama vya ushirika vile vile ambavyo vimekopa mkopo. Kutokea wizi, chakula chetu kwenye upande wa bima tumekatia bima vifaranga ambavyo ni shilingi 180, lakini tunasahau leo samaki wamefikisha miezi 4 karibu wanaingia kwenye market value. Bahati mbaya tukipata na janga la kuibiwa au magugu maji kukata kizimba, maana ukipoteza ile nafasi hautapata hela kununua tena chakula. Kwa hiyo tulikuwa naomba mradi huu wa udhamini mpaka mwisho, bima ikatie bima mpaka mwisho.